Nibaki na muuni wangu au nimkubali tu kaka wa daa?
Wewe mkaka katoka huko kaja hapa, yani hata wiki hana, mtu ajuzi utaka mkubalie? Jamani, wewe wapi tena? Mtu atakuchezea, atakuacha hapa, atenzake daa. Wewe unajua daa na mtu wake huko.
Sio hivyo, maana muuni wangu simuelewi, yani nasikia sikia anakuwa mwizi. Anazidi kunichanganya tu hapa.
Wampenda umpende,
Mimi nampenda.
baki na msimamo wako mmoja.
Sawa, shida zangu nimeelewa.
Wewe naye mbona kijogo?
Eh, dada wewe una bwana. Wataka umwambie nini wewe?
Basi dada yaishi.
Na hajaisha mpaka yaisha.
Maana naona itakuwa manza hii.
Sasa nataka uchangie mada leo. Bwana huna. Huna nini? Nataka umwambie maneno gani?
Basi jamani.
Ndio hivyo.
Haya.
Jamani, nitaka zangu nyumbani kachote maji, maana hamna hata maji huko kwetu. Jua lishakucha jamani.
Kama nyewe muendelea kubaki, haya mimi naenda. Haya, karibuni jamani.
Haya, asante. Jamani.
Haya jamani, sisi tulikuwepo.
Kweli.
Haya, karibuni.
Wewe na mjichangamshe.
Haya.
Ah,
Sio kila siku wao wakupatwa patwa.
Harusi utabaki jaja zamani.
nitakuja.
Umeniona wapi kama mwizi mimi? Umeniona wapi kama mwizi mimi wewe? Eh? Unaona wapi kama mwizi mimi wewe? Eti. Eh? Eti.
Lakini mimi kweli nimeambiwa mwizi hapo ni
Unaona wapi mwizi wewe?
Yaani mimi kukupenda wewe hapo sio kama natania na kama kukuchezea. Mimi nakupenda kweli na ndio maana nakusumbua toka siku ile na mpaka hadi leo.
Mtu atakuchezea, atakuacha hapa, atenzake daa. Wewe unajua daa na mtu wake huko.
sio hivyo, maana muuni wangu simuelewi, yani nasikia sikia anakuwa mwizi. Anazidi kunichanganya tu hapa.
Wampende umpende.
Mimi na
Sio wanaume sija tofauti. Yaani mimi.
Karibu kijana wangu.
Asante mwenyekiti.
Ndio.
Ile kazi ulioniagiza jana, nimekwenda kumtafuta huyo kijana sikumpata.
Ndio.
Nikazunguka zunguka mote sikumpata.
Sawa. Kwa hiyo majimbo yote wanaposhinda nini hujakuta wewe?
Yaani nimezunguka mote sikumpata kijana.
Waisha kuwa shughuli pevu. Babu inabidi yani kwa udi na uvumba huyu mtu apatikane. Sawa.
Sawa sawa.
Kwa sababu ukimkosa inabidi tuite mkutano wa wazee kwa sababu pia waelewe hili tatizo hapa kijijini.
Sawa sawa. Ila mwenyekiti, ili hana kwao huyu kijana.
Huyu bwana ana kwao, lakini kwao sipafahamu. Ila nasikia tu ameishi mtaa hapo bondeni hapo ukivuka lami. Kwa hiyo itabidi pia ufuatilie.
Sawa sawa.
Sawa.
Sawa, hiyo nitaifanyia kazi.
Hiyo nifuatilie ili tutoe haya matatizo hapa kijijini kwetu.
Sawa sawa.
Haya yanazidi sasa kila kukicha.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa.
Sasa mwenyekiti, acha nikuache nikaendelea na majukumu mengine.
Ndio.
Ila sasa utakapowaita hao wazee, mtakapowafikiana utanipigia simu.
Ndio. Haina tatizo kijana wangu.
Sawa sawa.
Lakini usiende mbali sana kwa sababu inaweza ikawa ni kesho ukashughulika na hilo swala. Sawa.
Mimi nipo. Yaani
So tukutafute kwenye simu Usipatikane.
Sawa sawa mwenyekiti. Yaani mimi nipo kwenye hiyo shughuli.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Haya, karibu kijana wangu.
Ah, sawa.
Karibu sana. Haya.
Jambe.
Oya.
Oa kwenye pita pita zangu mwanangu huko nikakutana na mgambo mzee. Nikamfuatilia nyuma nyuma. Umeona bwana, namfuatilia nini nini nikaona kaingia ofisi ya mwenyekiti pale. Yule mwenyekiti sio anamuita nani yule.
Leo hii
Leo hii mwanangu nikawakuta wanakuongelea wewe. Yaani mimi niko nje na wasikiliza wanakuongelea wewe. Kumbe mwanangu amekuja mpaka chimbo amekukosa msela wangu.
mbona msala mwanangu?
Oa msala mwanangu, tunataka tukae macho macho muda wote twasombwa. Muda wote ule.
Unajua nini mwanangu?
Oa.
Makizubu mwambie kabisa, akupoa mwambie kabisa, wewe masala macho macho.
Amini.
Macho macho.
Sasa hivi kesha chafuka. Sasa kama hivyo maskani tutakuwa hatukai. Amani hatuna. Muda wote tunajua muda wote mzee anaingia, twazolewa, tutapelekwa sela.
Na amani kabisa.
Sasa ndo maisha gani mwanangu?
Unajua nini? Sio mwenyekiti huyo. Acheni mimi kazi yangu ende maliza. Acheni mwenyewe mwenyekiti hapa.
Au sio?
Amini.
Mimi nakubali mwanangu.
Bila kuchoka.
Au vipi? Baridi sema mimi naingia zangu kwenye kona kona zangu hapo, ngoja niruke.
Au sio? Mpe mwanangu hivi, unajua.
Baridi mwanangu, ongozana wewe ndio hivi.
Ana ngo hivi mwanangu, unajua zile.
Mimi ngoja ni
Mambo dada.
Oh, mzima.
Mzima. Ah, samahani mama. Hivi jina lako waitwa nani kwanza?
Oh, mimi naitwa Rehema.
Mm. Rehema, jina zuri sana.
Asante.
Yaani sikuficha jina zuri dada. Yaani toka siku ile nimepishana na wewe, nimekuwa nimevutiwa na wewe. Yaani nimevutiwa, yaani nimetokea kukupenda sana. Yaani sikufichi.
Mimi sikutaki.
Sababu yaani kwa sababu gani mpaka unaweza kusema sikutaki?
Nimeamua.
Sikiliza. Yaani mtu mtoka kukupenda, yaani mtoka yaani moyoni, yaani mpaka sijaona tu wote niko na wewe.
Mimi sitaki kwa sababu naogopa kupigwa mwenzangu.
Mm.
Sije wewe una mwanamke wako akanifuta hai hai, akaja kunisuta sijui wewe unatembea mwanangu, mimi mambo hayo ndo sitaki.
Hakuna kukupiga, nani kukupiga?
Eh. Watu hivi unajua watu wewe.
Mtu na yaani kama ningekuwa na mtu mwingine ningekufuata wewe kweli?
Ah, wanaume ndo mlivyo.
Ah, sio kweli.
Mimi naogopa mwenzangu.
Hakuna kukupiga. Niamini kwa hilo.
Oa mwanangu Chambe. Oa mimi sielewi kabisa mwanangu.
Niambie mdogo wetu. Mimi sikufichi mwanangu, hii mshamba yule akipita mshamba yule unateka, mshamba yule unateka hapo.
Sina mia.
Kwa mimi sielewi mjomba kabisa.
Acha mwanangu. Yaani yenyewe sielewi hapa nilipo, yaani mimi sielewi.
Amini yani.
Sina mia.
Yeah. Da kufokoa tu mwanangu leo.
Si unajua mwenyewe.
Hapo sijapoa, sijapuliza madude yangu leo kwa karibu huku na acha kumchungulia hapo na bwana kuja.
Oa mimi oa. Oa. Au vipi?
Amini. Sibezi mtu sasa hivi.
Oa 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 kuna mshamba anapita, kuna mshamba anapita mwanangu.
Au sio? Dhahabu hiyo.
Amini.
Yeah. Utakita mwanangu. Kita ponda yenyewe.
Zile zile mwanangu.
Unajua?
Heshima mwanangu.
Oh, kashaliwa mchumba.
Amini.
Mlete huyo, mlete huyo, mlete huyo. Kwa mbishi au sio? Wewe mbona mbishi wewe mdogo wetu, wewe mcho mbishi.
Oa tulia, tulia.
Mtulia mtu.
Shamba nimekaa chini hapo.
Tulia, au sio?
Wewe tulia, sote zile unaelewa?
Msaura kwanza hapo. Msaura wewe.
Oa
Wewe saura wewe. Wewe. Acha kwa poa huyu wewe.
oa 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 oa.
Saura hapo, wewe mshamba mwana wetu wewe. Mshamba. Wewe. Tulia hapo wewe. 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 Wewe tulie poa mwanangu kana beshi tu.
Ah, mwizi!
Poa tulie poa kana beshi wewe.
Mwizi! Ni mtaa huu. Siku nyingine nimeibiwa nguo leo pia mpaka nkuja wananibia vitu vyangu. Ila kushukuru Mungu kwamba hela nimebakiwa nazo, nenda kutafuta kidogoli nitumie tumie. Ila huu mtaa huu, wewe acha, Mungu atawalipa tu.
Samahani, tukomba katuitia wakupoa na pita.
Wa vidogo wewe. Mbona wewe mko masela saa hizi mchana yote kweupe hii?
Ah,
Sio wewe nini sasa?
nimeagizwa
Na nani?
kwa kupoa napita kwa watoto wazuri wanasubirieni.
Watoto wazuri, watoto wazuri nani?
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 Nani ya?
Yaani nendeni kaangalieni.
Sasa tutaenda vipi kama ni pila sisi tutakuamini vipi?
Mmoja kulichoma.
Amini.
Hapo sehemu gani?
Hapo njiani hiyo kona.
Ni nani kwanza mtu mzuri ni
Nani? Tutajie.
Nani mtu mzuri ni nani? Jina hana.
Mtaja na jina.
Kwa ni mzuri tu jina hana maana yake.
Bora kuletea pila mdogo wangu.
Sasa
Sio wenyewe tumekaa
Sio pila, sio kuwachoma.
Nini mwanangu? Mchangieni mkaangalieni.
Alichenga vipi?
Mimi si nini mwanangu? Mchangieni tu mchele uje mwenyewe ni nani. Sasa piteni msiwaze na nini mwanangu.
Sababu
Ninavyokuambia ndugu wangu, ukipata hiyo hela dada, nitavaa chini kiatu kizuri, nitavaa kijora changu dada, na kopo juu nitapata kwanza kusuka dada, saluni naenda dada, hiyo siku ya hiyo dudu. Wewe je, ndugu wangu?
Kwanza hapa nataka nipate vijora hivi
Ndugu wangu apenda makuu wewe,
cha kuchambulia mchele, cha kuolea, cha usiku wa zawadi, viatu pea tatu.
Wafanye kubadilisha kijora hiki na viatu.
Oh. Wasema kidogo dogo.
Kazi unayo.
Wewe pia unayo.
Jamani, mbona mtu wetu mtuma aji?
Mwenyewe hata sasa nishachoka kusema sijui hawapo.
Jamani, mwenyewe nishachoka. Mbona muda wote huu tumekaa madakika hapa. Nishachoka pia.
Hawa hapa mabasi.
Hapo wewe jichenge mdogo wangu.
Ah, fresh baadaye.
Baridi. Vipi mamzuri?
Oh, mimi mzima sijui.
Mzima? Mimi niko poa tu, wala mbie mamkali.
Nimekupata yani naona siku tu zinazidi kwenda. Mwafaka mimi hata siuoni.
Mwafaka usiwage mamtu. Ila mimi nishakukatazaga yaani hata simu mamzuri, si unajua?
Nimekucheki haupatikani. Sasa nifanyeje?
Mimi niko hewani kutoka asubuhi mamkali.
Sasa mimi sijui masaa ya simu yako, maana mimi nimekucheki haupatikani. Sasa mimi sielewi kama simu yako iko hewani au vipi.
Usiku umefuata mazingira mamzuri.
Ndio.
Shilingi ngapi?
Niambie mamkali.
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa. Nikuja kuambia kuhusu ile issue. Shughuli.
Ah, ndio lini nimesema. Niliingia bwana kwenye pilika pilika zangu, si unaelewa mwenyewe. Na mimi sielewi mamkali.
30,000. Hivi.
Da, sasa utaniachaje?
Hivi haitoshi. Bo hivi kweli hivi. Hivi.
Kwa basi
Nitatunza nini, navaa nini, viatu vipi vyote na hivi.
Ah, bwana, kwa hiyo mimi niende nikaanze moja au sio?
Na badala ya kutunza.
Hiyo nitakutumia kwa
30,000.
Kwa 30,000 itakuwa tayari.
Ndio.
Hapo mamkali. Tabia.
Jamani, asante.
Haya mamkali.
Sawa.
Sasa ondoka hivi mamkali.
Simu. Unajua maisha magumu. Angalia sije zikaanguka ukaja kunidai tena.
Haya baadaye basi.
Poa basi uje basi.
Wapi?
Tani au.
Fanyaje?
Sio nione.
Kwa hapo sijakuona.
Ah, sasa kila siku waniona vipi?
Nitakuja siku nyingine.
Zingua.
Nitakuja siku nyingine.
Poa basi mimi na naingia zangu kwenye pilika pilika zangu.
Kama kukumbatia kidogo mamzuri.
Yaani furahi kweli bamkali eh. Nimefight hapo ndo kinyonge mamzuri.
Jamani, mpaka tena nakukumbatiwe.
Eh, sajua.
Utakuja home.
Ah, mamzuri bwana anacha kulemba.
Utakuja nyumbani jamani. Sisi tuko hivi solemba.
Si unajua?
Haya baadaye.
Poa basi.
Hata kuniwao hata kuniaga mamtu. Eh? Cha hizo ba.
Ah, hapo wameamua hivyo mamzuri.
Hapo.
Angalia njiani macho macho, sijua. Aje mamzuri.
Kama kawaida.
Fresh.
Good.
Umepoa skani.
Hamna mwanangu. Unajua zile?
Eh. Bibi Chambi.
Tumetulia tu.
Mambo poa mwanetu, poa, si unajua zile.
Amba kinyonge.
Ah, hamna masulengi kichwani mwanangu.
Au sio?
Amini kaka.
Amba kizube.
Poa wewe.
Amba kimya kimetawala.
Ah, na useme mwanangu nipo nipo. Si unajua ile ndai mmoja unatulia na unawaza mbali kidogo, si unajua?
Au sio?
Wa wanangu, mwanangu Chambi.
Au sio? Oya.
Wa mwanangu Maki.
Kuna mbili ndugu yangu.
Poa.
Wa mwanangu wa kupoa.
Oya.
Wa leo nimekutana na Zari wanangu.
Hali gani?
Kuna mpenzi mmoja nimekutana naye hapo kati wanangu.
Nani huyo?
Yaani mpenzi fulani kani vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Mtaa gani wanu mwanangu hiyo?
Hapo kati hapo kwenye kile kichochoro chetu tunachopita pita pale.
Si hapo kwa mwanangu kwa baba jizikati hapo.
Eh.
Asija ndo huyo mwanetu wewe.
Hatari yule nikikutana naye mimi naye.
Ah, sema nyanya mwanangu upoi mwanangu pita.
So kweli. Unyonge Zambia.
Upoi mara huku mara huku. Yaani ile si unajua?
Amini ndio inavyotakiwa mwanangu.
Au sio?
Eh.
Eh, ndio hivyo hivyo lakini.
Ndio hivyo hivyo. Oh, angalia mwanangu chama.
Yeah.
Sema kuna mazingira mimi nataka niingie, si unajua?
Mhm.
Aisha, wewe Aisha, vipi?
Alo. Poa.
Ndio unapokaa hapo?
Ndiyo.
Ah, kwa sababu napita nani kwa sababu napitaga sana hapa, lakini nakutaga mlango umefungwa, sikutagi watu.
Kumbe.
Sema mbona nakuona uko na mawazo sana, unawaza sana. Tokea natoka kule na kuona umejinamia, unawaza sana vipi?
Hamna.
Sema sio kesi basi, mimi nilikuwa naelekea dukani hivi. Kwao kama hutojali yani nilipenda niongozane na wewe hapo, labda tukapige pige story nini, si wajua tena ili usiboleke peke yako. Kuna nani kwani hapa nyumbani?
Nipo na dada.
Ah. Si hayupo lakini au yupo ndani?
Hayupo, ametoka.
Twenzetu basi tukapige pige hata story story kidogo njiani njiani, si wajua. Au
Ah, sawa.
Mpaka sasa hivi nimekuta wote.
Maana na umbea wewe umenikaa hapa.
Kuna nini?
Sijui hata nautema vipi.
Kuna nini tena?
Umbea gani tena?
We, shoga yangu mama unaomba kisogo.
Nimemkuta mama Mima, nimemkuta yule Pita. Yaani kashamtongoza Mima na Mima kashakubali. Kwa hiyo sasa hivi mama una mke mwenzio dada, kama ulikuwa hujui.
Ndio huko huko.
Ngoja kwanza dada, bado sijamaliza. Kwanza huyo Pita mama kajimaliza kwa Mima, mama kasema hakutaki na kasema kakuacha. Kwa hiyo Mima kakubali mama. Upo? Mama, habari ndio hii.
Twendeni. Hivyo baba kikubwa una akili sawa sawa ama?
Vipi kwani?
Vipi vipi hiyo vipi hujui chokifanya au dharau?
Mpe huyo, mpe.
Yaani anajifanya kama haelewi vile anachokifanya.
Wewe kicho kufanya utoke hapo, mlikutoa mgoko moja mbili tatu kamtongoze mimi ni kitu gani? Nini?
Mapya.
Mapya yapi?
Maana mimi nimekutana naye nimemsalimia jamani.
Tukamsalimia.
Hey! Kwa hiyo mtu sasa hivi watu wakisalimiana lazima wawekeane hivi. Eh? Na ukatoka baki kubwa maskani kwenda kutambaa namtaka sijui nini maana kibao.
Alokuambia nani?
Ah, unajua sitapata eh.
Afu mimi nahisi ni huyu.
Eti nahisi ni mimi. Wewe hujui mambo yako unayoyafanya hapo, eti nahisi ni wewe. Nahisi ni wewe nini wakati umefanya kweli bwana?
Oh, na wasiwasi na huyu.
Hako huko tusikwambie.
Oh,
Wewe vipi?
Kwa hiyo wewe wanachukuliaje?
wewe umenifungia kamera siku hizi, hata nikisalimiana na mtu pia kesi.
Umesalimiana naye vipi na wakati umemtongoza na mkasha kukubalia sasa hivi ni wapenzi?
Kwa hiyo hivyo wanachukuliaje?
Nyo.
Wanionaje au?
Hamna mtu hizo, mimi kusema kweli mimi sijafanya vitu kama hivyo.
Kwa hiyo wasingiziwa.
Mimi
Udugu
Usingiziwe kwa kipi?
nasingiziwa.
kafanya huyo, simuache.
Usingiziwe kwa kipi? Usingiziwe kwa kipi? Wewe tulia hapa. Usingiziwe kwa kipi?
Nisamee mimi, nisamee mimi.
Nikuseme kitu gani? Umefanya hujafanya? Umemtongoza hujamtongoza?
Afu shoga yako, shoga mimi sijamtongoza.
Koma.
Huyo ongea nini huyu?
Mtu. Nisikilize watu.
Msikizo watu hiyo vipi?
Afu hawa mashoga zako sio kutembea nawe, mimi nakuomba tukaongee mimi na wewe tu wawili mke wangu. Twende basi, acha hizo. Acha alafu nyie hizo umbea wenu mnaokuja kuleta leta huku takuja tuuane.
Nyo, ukweli unauma.
Naona shoga mwepesi yule. Yaani kitu kabembeza bembeza tu kidogo yule kaenda. Kwenda bembeza akubali. Mtu kafanya kutongozewa mke wa pili.
Sasa muache aende, na ndio mwanaume kashaenda yule.
Bwana, mwache mwenye.
Muache.
Sisi ndio tunaonekana baba tulokuja hapa.
Tuondoke tu ndugu wangu mwenzangu, maana naona kama tunadhalilika vile.
Twenzetu tu.
Hello. Habari.
Salama tu, nzuri.
Siku. Bado nina shida. Samahani sana.
Shida nini? Haina shida.
Kuna kijana namtafuta, ni mwanangu, ni mjomba wake.
Eh, sawa.
Kwa hiyo nina shida, ni sijui nampataje.
Ulisema anaishi mitaani.
Nimeelekezwa na shughuli. Chenyewe ni ya wanamuita Chambi.
Ah. Namfahamu tu kwa kumuona, ila anapokaa sipajui. Sijajua, labda mbele hapo.
Yaani kabisa yani
Simfahamu kabisa, labda ungesogea sogea mbele kidogo kwenye nyumba za hapa, kwa hiyo anaweza kujua wapi anapatikana.
au basi asante.
Haya, asante.
Sikiliza maneno ya watu.
Siku nakwambia mara ngapi usisikilize maneno ya watu. Wewe ukiona kitu kimetokea huko, tatizo limetokea, njoo unifuate mimi. Niambie bana, mbona nimesikia hivi na hivi, mimi nitakuelekeza. Wewe umekuja na mashoga zako, mbona ndo suluhisho? Ah, kiko wapi sasa? Kwamba utaniache au? Basi niache. Niache.
Ah, nakuacha eh.
Ah, sio kweli, mimi nakutania tu mama. Usiwaze.
Unamtania na mimi bibi yako.
Sikiliza basi, usiwaze, achana nao. Mimi siwezi kufanya kitu cha ajabu, mwenyewe unaelewa. Eh? Eti mama eti usifanye eh? Eti zaidi. Usikasirike basi, nakuomba. Zaidi. Wewe ndo umeninunua.
Eh, mpaka nipe 10,000.
Sasa mapenzi gani haya jamani? Mtu ukifumania utoe hela, imekuwa rushwa kwamba yani ukikuta
Basi kama la zako tamka nazo.
ah, mambo hivyo sasa tutaishije mke wangu kwa namna hiyo? Samehe basi mama.
Nigie 10,000 kwanza.
Shika. Wewe ndo umenisamehe
Eh, hapa umeisha.
kweli?
Eh, hapa umekusamehe. Sasa ngoja niende zangu nyumbani.
Kwa hiyo umekuja na kisukari kipresha juu kimekupandisha kwa sababu ya kitu cha kipumbavu. Usimsikilize mtu yoyote.
Ongea ongea taka lako.
Sawa, nakuomba usimsikilize mtu yoyote.
Ah, sawa nimekuelewa.
Mapenzi ni watu wao wawili. Huyo shoga yako anayekuja kupa taarifa umbea, mwambie kabisa mselangu kakumaindi. Na nikija kumjua atanikoma.
Hapo baadaye.
Usimchanganye kabisa.
Jamani, ingieni YouTube alafu tafuta Suleyman Mhanje kisha subscribe. Nasikia kuna mambo mazuri huko. Anza kuangalia Penzi la Mutafly.